Kusema ni kuwa Rais John Magufuli aliniita akaniambia, CDF njoo, akaniambia siwezi akawataka madaktari wamrudishe nyumbani. Nikamwambia mheshimiwa, sina hayo mamlaka. Akasema CDF huwezi kuamuru wanirudishe nyumbani. Nikawaambia suala la afya si la CDF. Mkuu wa majeshi mstaafu Venance Mabeyo amesimulia na kueleza kuwa alimshauri kuwa madaktari walikuwa wanaendelea vyema kumpambania. Tarehe 17 ya Machi ilikuwa ni kumbukumbu ya miaka 3 tangu kufariki kwa Rais John Pombe Magufuli, rais wa kwanza wa nchini Tanzania kufariki dunia huku akiwa madarakani. Katika mahojiano yaliyofanywa na wanahabari, kiongozi huyo mkuu wa majeshi mstaafu akaeleza jinsi hali ilivyokuwa saa 24 baada ya Rais Magufuli kufariki. Lakini pia hata hivyo, Kamanda Mabeyo anasimulia kuwa siku moja kabla ya kifo cha Rais Magufuli hali ilibadilika, na yeye alitambua hali imebadilika. Akasema kwamba aliona hali yake na Mwenyezi Mungu alimwonyesha kuwa hatapona, na alichosema nirudisheni nyumbani nikafie nyumbani. Tukamwambia hapa uko mikononi salama. Unaangalia Cleopatra.